Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Banda banda. Hapa tupo.
E bwana gang, mambo vipi? Unyama ni mwingi jioni ya lini? Jioni ya leo. Imara sana. Naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo. Unakutana nao kila siku ya Jumatano saa 3 kamili za usiku on Wasafi TV. Nyuma yangu linaitwa Imara Gang. Ni kilikoki linakokika, bajaji zinawaka baba. Hizi hapa. Bwana gang, mambo vipi tena? Yes, tumekutana hapa kuangalia video ya kwake Belle 9 Belle 9 Belle 9 Belle ngapi? Belle 9. Yes, ngoma yake inaitwa Mandonga. Hii ni video sasa. Imebidi tukae hapa kitako tuiangalie vizuri na kwa uweledi jioni ya leo. Na hilo ni moja tu, lakini mbili, huu mchongo bana, director ambaye ameusimamia mwanzo mwisho anaitwa Black X. Unyama ni mwingi gigi ya leo baba. Tumekuja hapa kukuonesha vile vitu ambavyo usingeweza kuviona wala kusikia mahali popote. Unakutana navyo jioni ya leo kwenye banda la video. Tuone chupa sasa jamani, Mandonga ni watu wa Morogoro wameamua kukutana sasa, ni collab hiyo.
One take. Mr. Smart toka Black Dad.
Mimi naamini mzee anaokokewa moto nyumbani. Ila anaosurvive sio mzee, ujue ni simba wa vita.
Huh. Wananita Mandonga and I'm ready, ready. Wananita Mandonga and I'm ready. Baba Boss.
Kutoka kwa mtoto smart toka Black Dot.
Huh. Mtu shazi, mtu kazi, ni Mandonga wazi wazi. Motown flag naiweka kwenye hadhi. Washindi wa mchongo bongo wengi mavi mavi. Wakiniona wote chupi chini wanaomba radhi shit. Nyota imeshang'aa, mi ndo habari yao. Washindi kwenye ring, mi ndo baba yao. Nyota imeshang'aa, mi ndo habari yao. Yanga na Manara, mi ndo mchizi wao. Mtu kazi, mtu kazi, mtu kazi, mtu kazi, mtu kazi, mtu kazi, mtu kazi. Wananita Mandonga and I'm ready. Mtu kazi, mtu kazi, mtu kazi. Mandonga, yeah. Mtu kazi, mtu kazi, mtu kazi.
Yes, na hilo ndo chupa sasa ambalo limetufanya tukutane jioni ya leo kuliangalia kwa uweledi kabisa hapa. Baba hapo wamekutana Mandonga pamoja na Belle, ni wapi baba hapa? Hapa baba. Wewe jabu baba, sijui ambakati hizi huku Mandonga. Sasa bana, tunachokifanya sisi vipi tena, kuna mjadala tena unaendelea?
Ngumi kama ngoma.
Wananita Mandonga and I'm ready.
Amekugeuza kama ngoma. Hatari bana. Tumekutana hapa kuangalia location husika ambazo zilizokuwepo kwenye hii video. Tumekutana pia hapa kuangalia changamoto ambazo zilikuwa zimetokea. Tutaangalia pia kwa jicho la tatu critics, yale makosa madogo madogo ambayo yanakuwa yanajitokeza. Lakini right now tunachokifanya inabidi tuondoke, tufunge mabegi. Mabegi ya kwapi jamani? Au hamna mabegi? Tunaondoka baba. Location baba, tunaenda baba. Location bana ya hii video imefanyikia hapa hapa da. Wewe ulikuwa unadhania labda kwamba eti Belle 9 kwa sababu yeye ni wa Morogoro na Mandonga wa Morogoro, basi ukadhania eti video itaenda kushutiwa Morogoro. Haiko hivyo bana. Video imeshutiwa hapa hapa mjini Dar es Salaam. Unyama ulikuwa ni mwingi sana. Acha nikupeleke location. Unapajua Mbezi Beach wewe? Mitaa fulani hivi kama Tangi Bovu, yani kwenye hiyo jimu ambayo utakayoiona ni hapo mjini Mbezi. Na unaona kuna hiyo sehemu nyingine kama amekaa hapo, ngoja nionyeshe. Unaona hapa? Hapa kama kwenye banda la video fulani hivi na nini hapa hivi, hapa hivi. Hii Mabibo baba, wapi? Mabibo! Hii ni wapi? Mabibo baba! Jioni ya leo nakubali. Sasa twende location, waambie twendeni location. Haya. Haya, twendeni location mkajione yale ya kuyaona.
Kajione wenyewe.
Sisi ni ndugu watu tu, tumechili gigi.
Tuko Mabibo kama unavyoona, wana kama hivi ndonga ndonga kweli hapa. Anaitwa Narcos Team kama sio? Bana Mandonga video making kama mnavyoona tuko kwenye dojo la Narcos kama sio bana. Kwa mfalme the king kabisa. Au sio? Video inaendelea kama unavyoona pale, my brother Black King. Au sio bana?
Mimi naamini mzee anaokokewa moto nyumbani. Ila anaosurvive
Piga usoni huko.
Kazi, mtu kazi, mtu kazi, mtu kazi, mtu kazi, mtu kazi, mtu kazi,
Kubwa hizo. Kulikuwa kuna mvutano wote kwamba bwana hii video bwana, kwa nini tusiende kushutia Morogoro? Kwa sababu mimi mwenyewe Morogoro, Mandonga wa Morogoro, kwa nini tusiende kushutia Morogoro? Kwa nini mmeamua kuja kushutia Dar es Salaam, Mbezi huku jamani?
Yeah, tuliamua kufanya hivyo kwa sababu ya kwanza nani, theme ambayo alikuwa anaitaka Black. Black alikuwa anataka ionekane gym kubwa kabisa ambayo ni bora. Kwa hiyo tumeamua kuchagua hapa Shamo kwa sababu ni moja kati ya gym ambazo zinafanya vizuri kwenye zile gym kubwa. Nadhani kwa mkoani tungeweza kupata, lakini ya ukubwa huu sidhani kama tungeweza kupata kwa urahisi.
Ehe, na hizo ndo location husika za kwenye hii video ya kwake Belle 9 Belle 9 Mandonga baba wewe, Black X ndo director. Hatari, naona kuna creativity fulani hivi naiona, unaona hata inavyoanza, the way ambavyo inavyoanza tu hii video hapa mwanzoni hapa. Unaona inavyotokea hii kwamba yani Mandonga afu tena kwa juu kama ndo Kibele 9 vile, yani kwa kifupi ni unyama, yani ni what gang? Unyama. Safi. E bana, right now we gotta go. Tunaondoka. Tunaenda sehemu moja inaitwa Changamoto. Unajua changamoto, wewe ushakutana nazo changamoto mpaka ukasema kweli hii ni changamoto. Jioni ya leo acha nikudondoshe uende ukaangalie changamoto ambazo zilitokea. Mandonga anaambiwaje? Tunashuti video Mandonga. Sawa, okay? Anasema okay, baridi. Bwana, kesho tutakutana. Okay, okay. Una muda? Nina muda. Hii Mandonga asianze kuleta tena habari za kutaka kutokea tena kwenye video.
Kutokea kwenye video.
Yaani anaambiwa kwamba bwana vipi njoo location bwana, unajua sijui masuala ya kupiga watu kama ngoma yanatokea wapi? Maana akaanza tena kama hivi, akaanza kama kuchochola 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 vitu kama hizo. Anavutiwa waya, wewe unajua mimi inabidi nirudi Morogoro kwanza one time. Mandonga. Yaani inakuwaje tena urudi Morogoro one time? Usitufanyie hivyo bwana. Acha nikwambie hivi, twende location ukaangalie changamoto ambazo zilitokea wakati video hii inatengenezwa, ni kushutiwa sasa huku wakati inafanyaje? Inashutiwa. Hizi ni changamoto. Nipe picha ambayo ilivyotokea. Wewe ulimpigia simu ukaongea naye kwamba bro nakuhitaji kwenye video, akasema fresh.
Nilivyomcheki niliongea naye kwanza, amefurahia sana. Amefurahia sana na amepokea vizuri. So expectations ya mimi, kwa sababu Black alinipa hilo jukumu kwamba mzee, script yangu mimi namtaka awepo. Kwa hiyo nimemcheki, nimempa taarifa, amepokea in a positive way. Nimeongea pia na management yake, na management inaonyesha ushirikiano mkubwa sana na yeye mwenyewe pia. Lakini sasa kwa leo ndo kidogo kumekuwa na hizo changes, maongezi kidogo yamekuwa Kireno na Kifilipino. Yes, kwa hiyo jaribu kuelewa, ila japo sio katika level hiyo. Kwa hiyo nadhani pia kuwa mkweli pia imekuwa tatizo. Kama nilivyokuambia, mimi ni mtu ambaye bora uni dhulumu vitu vingine, lakini mambo ya time bro, yani I'm so serious on it kwa sababu I know you can't pay time bro. Unajua, kwa hiyo imetokea yeye ameshindwa labda kuongea ukweli kuhusiana na schedule yake, na ni kitu ambacho tulikuwa tumeongea before, sio kwamba nimempigia leo kama freestyle, ni kitu ambacho tulishaongea kwamba brother, schedule yetu itakuwa hivi na hivi, tutashoot same fulani, tutakuhitaji 1 2 3. Inafika time the team Carters wakimpigia simu hashiki, mimi nikimpigia anapokea. Kwa hiyo sio kitu kizuri kiukweli. Yeah, mimi sija Akipokea kama kawaida yani.
Na akipokea anasemaje? Nakuja mtu kaze.
Mzee Masogange fresh.
Yeye bado anajua Masogange.
Hapa mimi napiga tangazo hapa na nini, you see. Kwa hiyo anaonyesha upendo, anaonyesha kuwa tayari, lakini anavyokuwa haonyeshi ushirikiano upande huu, kwa sababu inafika time, unajua kwenye mambo ya videos, mimi leo na pressure ya kushoot. Kwa hiyo siwezi nikampigia kila mtu hapa.
E bwana gang, mambo vipi? Tuwalete tusiwalete? Walete. Nakubali. E bana, sasa acha nikwambie kitu kimoja. Hii video bana, changamoto ambayo ilitokea pia. Unaona ile Kuna hii scene hapa hivi. Hapa walipokaa hapa, unaona? Unaona kama kuna moshi moshi fulani hivi. Sasa ilitakiwa iwepo hapo ile smoke machine ile. Sijui kama tunaelewana. Ile smoke machine kazi yake unafahamu ni nini?
Kutoa moshi.
Kutoa moshi andeni vipi? Yes. Hilo ndo kazi yake. Lakini sasa hapo kwa bahati nzuri au sijui bahati mbaya haikuwepo hiyo smoking machine.
Yaani alijaja hapa. Ile smoke machine hapa alijaja.
Asali inatembea diliji jamani. Yaani alikuwepo pale location, yes.
Alikuwepo.
Kwa hiyo sasa ikabidi watumie njia nyingine, wakachukua jiko la mkaa. Nimesema jiko la what gang? Jiko la mkaa. Kaweka pale vile nini afu moshi fulani hivi. Unajua moshi wa jiko la mkaa huaga unauma machoni. Sijui kama unanielewa yani. Unaumiza macho yani. Tofauti na ile smoking machine ambavyo inavyokopo inatoa ile. Inakopo ni una feel good, una feel what gang. Una feel good. Hebu feel good, unaonyesha kama una feel good. Yani hivi yani unaelewa vile. Yaani moshi unakujia unasema tu okay njoo kama mawingu jamani. Yaani sijui unanielewa. Sasa humu ndani ikabidi watumie jiko la mkaa. Kwa hiyo sasa unaelewa jiko la mkaa likiwa limewekwa vizuri alitoi moshi. Kwa hiyo inabidi labda waweke vitu fulani hivi ambavyo vinatakiwa ndio vifanyaje? Vitoe moshi. Lazima ulie.
Changamoto ambayo ilitokea kwanza ni kwenye nani, kwenye kitu inaitwa nini, ni smoke machine. Ni smoke machine, si ndio?
Yeah.
Ikabidi
Ah, kule ambapo mpaka ikabidi iliwekwe jiko.
yeah, kule ikabidi tutafute jiko pale mtaani na nini. Jiko likaja, bado tukaanza tena kutafuta majani.
Ili atoe moshi.
Majani yakaja, majani yakatoa moshi, watu wakaanza kukohoa, tukabadilisha aina ya majani tena. Yakaja majani ambayo hayawaki, yani kiukweli I say hii video imetutesa sana.
Yanatoa moshi.
Kuna vitu vingine nadhani na Director Black anavikumbuka kwa uharaka ambavyo vilitusumbua sana pale. Ila kwa haraka haraka ile nguo ambayo nilikuwa nimeivaa kama ya boxing. Unajua ile siku ambayo amini wakati tumeanza kushoot kule, tulikuta mabondia wengi pale wameshamaliza mazoezi wameondoka, na sisi ndo tuli request. Lakini huwezi amini tukajuta, tukatamani yani beta tungefika ili tupate vitu vyenyewe kabisa vya kiboxing, unajua. Pia ile swing, unajua unapo, excuse me, unapo swing, yani unapo swing kibondia, yani unajua unaweza ukaswing kibondia kabisa, ina take time.
Ile yes, kibondia ile. Una flex huku. Yeah.
Kwa hiyo mimi ilinisumbua kidogo kupata ile swing, mpaka kuna baadhi ya vipande havijarekodiwa, I mean vimerekodiwa lakini havipo kwa sababu nilikuwa naruka ruka tu kama kitrap, yani sikuwa naruka tena ki nani kiboxing.
Okay.
Kwa hiyo hicho pia kimenipa changamoto. Kitu kingine pia jinsi ya kuingia kwenye ring. Unajua kwenye ring pale mimi nilijua unaingia tu, kumbe kuna uingiaji fulani ambao unaingia kama yani hivyo.
Mbwembwe fulani hivi.
Kwa hiyo mzee wangu
Unajileta yani kwamba wewe mimi ndo nishaingia sasa huyu hapa.
iko tofauti yani nimekuja kunotice kwamba kwenye hizi mambo za vipaji hizi kuna sheria nyingi sana ambazo wewe kama shabiki unaweza usizijue.
Banda la video. Banda la video. Twende wote banda la video. Hapa tupo.
Karibu sana kama ndo kwanza kabisa unatujoin. Mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one, na hili ni banda la video. Haujakosea njia, upo mahali sahihi na sisi tutakuhudumia vizuri jioni ya leo, kwa sababu sisi bana watu wa banda huwa tunakuonesha vile vitu ambavyo usingeweza kuviona mahali popote wala kuvisikia. Yani kumbe ndio ilikuwa hivi. Wewe ungekutana nayo tu hii video, ungeiangalia, ungesema okay, ni Mandonga, video fulani kali, Black X ametisha. Nafikiri ndani humu mmemuona Jaymondi sasa jamani. Ni comedian amejaribu kuonesha kidali sasa na yeye. Na maana nilikuwa namuona anafululiza sana gym. Sijui ndio nilikuwa anajitafuta kwa ajili ya hii video. Ni muda mrefu. Sasa hapa yetu mtu kwa mfano hapa nani? Mtu ambaye alitakiwa kuigiza Mandonga huo na kamwili kidogo. Sio mtu kimbau kabisa afu eti Mandonga. Inakuwa tena sio kweli. Kuna mtu ana nyama nyama hapo? Hebu tuone asema, hebu sema tukuone. Sasa nini mnampigia yani banda ni watu wanafiki jamani. Eti wanampigia makofi kashinda nini? Mandonga. Nakubali. Safi. Bana, unaona mmoja kati ya watu wamezingua humo ndani ni Jaymondi. Jaymondi bana ni comedian, na lengo la director Black X kumweka humo ndani ni kuna ujumbe alikuwa anajaribu kudeliver. Kama ulikuwa ufahamu, Hii ngoma ya kwake Belle 9 Mandonga ni kwa ajili ya kuwapa watu moyo, kuhamasisha. Unajua kuna watu wengi wamekata tamaa, hawaamini kwenye ndoto zao, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mtu anaambiwa wewe ni Mandonga. Sijui kama unanielewa. Yani sio kwamba yani ameambiwa yani Mandonga yule anapiga mtu kama ngoma. Sio hivyo. Sasa right now we gotta go, tunaondoka, tunaenda sehemu moja inaitwa Critics. Umo bana, tunaenda kuangalia makosa madogo madogo hata makubwa makubwa ambayo yalijitokeza kwenye hii video bwana. Sisi tunafanya hivi ili kufanya sanaa yetu ya bongo iweze kwenda mbali, yani isiwe tu kwamba tu oh ya kawaida tu oh ya. Tunafanya hivi ili madirector wakumbuke kwamba kuna banda la video. Sasa jamani, mbona pale tunaona mishumaa na haihusiki? Mbona pale tunaona sijui kuna hichi na hakihusiki? Sijui kama tunaelewana. Yes, kwa kizungu inaitwa critics, kwamba click click.
Oh, mtu imara.
Oi.
Hem, pause hapo. Pause hapo kwenye hiyo scene hiyo ya kwanza.
Wapi?
Hapo hapo hiyo ya kwanza.
Hii hapa.
Ngoja kwanza nisimame hapo naonekane vizuri.
Mimi nikajua ngoja kwanza nicheke.
Ah, sicheki leo. Bwana, ukiangalia vizuri hiyo scene ya kwanza hapo inavyoonekana, hiyo ni hii video inaonyesha kabisa kwamba Mandonga anapigana na mtu fulani kugombania huo mkanda.
Ndio.
Lakini kiuhalisia ukiangalia hii video, hiyo ring, huo ulingo ambao anapigania sio ulingo wa fighting, yani sio official fighting, mechi ya kupigana kabisa. Huo ulingo ni kwa ajili ya kufanyia mazoezi, yani kwamba kama ni gym fulani hivi inaonyesha kuna ulingo watu wanapigania. Alafu kibaya zaidi, nyuma ya huo ulingo kwenye watu kuna picha ya Mfaume Mfaume ambaye ni boxer mwingine kabisa ambaye sio Mandonga. Kwa hii video imekosa uhalisia kidesign kama hiyo.
Sawa. Sasa ngoja nikwambie kitu.
Kwa hapo kama tumepigwa hapo.
Kitu ambacho pia hujakijua wala watu wengi hawajakijua. Hii video, hiyo gym hiyo unasema umeona picha ya nani?
Mfaume Mfaume.
Mfaume. Sasa hiyo gym ni ya Mfaume Mfaume.
Okay.
Ni ya kwake. Kwa hiyo ilibidi waende pale kama location kushoot. Ndio maana umeona pale vile.
Sababu kuna haja gani ya kumuonesha Mfaume wakati video ni ya Mandonga na muhusu Mandonga?
The idea sisi tuko tumetengeneza Mandonga syndrome, yani tunataka kuonyesha ile spirit ya Mandonga kabisa. Umeona? Kwamba wengi kwenye vitu tunavyofanya tunakutana na hali kama iliyomkuta Mandonga. You can be proud of yourself kwamba hiki kitu nakifanya nakifanya nakifanya, unaiaminisha jamii, baadaye unaenda pale mbele unazinguliwa Mandonga kibao, unadondoka chini. Lakini yeye alionyesha spirit kwamba ana uwezo wa come back, umeona? Akasimama tena. Kwa hiyo ndo iliyokuwa tuko inspired nayo sana watu wengi kuhusiana na Mandonga, na ndo kitu ambacho tunataka kudeliver kwenye video.
Shabani kaoneka, kazi unayo hapo, umekanyaga, umekutana na Mandonga mtu kazi. Nakutana na Mkongo, ila sasa kitachomkuta anapigwa ngumi kama ngoma.
Wananiita Mandonga and I'm ready.
Mwamba, hebu pause hiyo hapo.
Wapi? Hapa hivi.
Yeah. Unajua bwana, sisi wa Tanzania kwa jinsi tunavyojua kwamba Mandonga ni mtu fulani hivi mwenye mwili, au sio jamani? Ndio. Sasa inakuwaje? Yaani mimi naona kama amekosa uhalisia kwa sababu Jaymondi sawa ni comedian, ni mtu maarufu, lakini mwili wake na Mandonga huendani kabisa.
Kweli. Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi naona hili video ingekuwa pambe tunavyosema sisi Waswahili. Ingebidi atafutwe mtu ambaye yani ana mwili kama Mandonga. Wangekosa wangemchukua hata mkali wenu jamani.
Da. Kwa hiyo ndio maono hayo ni. Si ndio? Ndio. Sasa kwa hiyo mnataka kuniambia Jaymondi hajafiti?
Hajafiti kabisa.
Lakini hapo yeye anaelezea tu story, yani kwamba ndo mimi Mandonga nimepigwa lakini nipo mtaani naona ni shai nachungulia. Sasa uhalisia si angekuwa Mandonga ndo uhalisia.
Basi angetafuta mtu mlemavu, yani mtu mwenye kidari aliyevimba.
Basi hata kama Mandonga angekosekana.
Kwa hiyo hapo kama tumepigwa hivi, nyimbo inaitwa Mandonga tu. Lakini Mandonga tumemwona kwa mbali kule anaonekana kama kwenye runinga fulani hivi. Jaymondi anaenda kucover zile sehemu ambazo alitakiwa acheze Mandonga.
Hapana, Jaymondi alikuwa na script yake mle na vile ilivyokuwa imepangwa ndivyo Jaymondi angefanya vile vile. Kuna vitu vichache tu ambavyo nime twist kwa sababu Mandonga hakuja, lakini Jaymondi alikuwepo.
Theme ya wimbo wenyewe ukisikiza ni kama ina comedy ndani yake. Ukisikiza hiyo verse 2 ambayo nimefanya verse 1 ambayo nimeimba, verse 2 kuna maneno tu watu wanaongea. Kwa hiyo tuliona hicho kitu before hatujaandika script. Tulivyokuwa tunasikiza tu, yani unajua ukisikiza tu lazima ucheke. Hata Mandonga mwenyewe ukimsikiza lazima ucheke. Kwa hiyo comedy ilikuwa inahusika sana kwa asilimia kubwa, kwa sababu pia mimi sina wimbo ambao una mambo hayo ya comedy.
Kwa hiyo Jaymond ni comedian ambaye tumeona akifanya hii itakuwa better sana kwa sababu yuko flexible, ana uwezo wa kuact vyovyote, anabeba characters nyingi tofauti. Kwa hiyo ilikuwa iko planned kabisa, sio freestyle.
Oa mwamba. Hebu kidogo hapo.
Kidogo nini?
Hapo simamisha hapo kidogo.
Simamisha tena pozi baba.
Pozi.
We mjini umekuja bado tu unaongea kimkoani.
Mwanzo pale ulituambia hii video kwamba ni ya motivation.
Ya?
Motivation.
Ndio.
Kwamba unaweza kuwa ume lose bado you still the best.
Ndio.
Ila sasa hapo kuna kitu sikielewi.
Kitu gani ukielewi?
Pale Belle 9 pale. Kama analeta mapenzi mapenzi anapitiwa pitiwa, inahusiana vipi na motivation ambayo ulituambia mwanzo?
Ni mimi inabidi nijibu tena.
Maana wewe ndio ulituambia hii video ni ya uhamasishaji kwamba unaweza poteza bado ukawa bora. So hatutakiwi ku give up.
Sasa jamani.
Kwa hapo tujibu vizuri.
Kwa hiyo hapa inawezekana tukawa tumepigwa hapa. Black X mzee wetu, inaonekana hapa kama umetupiga jioni ya leo. Sijajua labda wewe point yako ulikopo umeona nini au ulikuwa unamaanisha nini. Hii Mandonga baba. Yaani kwamba ni kuhamasisha, na mwishoni pia umetupa ujumbe mfupi wa maneno, sasa ni text message. Sijui kama tunaelewana. Mimi nifikiri sijajua point yako ni nini mzee wetu. Hebu jaribu kutuelekeza sisi tukuelewe jioni ya leo. Ngoja, ngoja, ngoja. Black X, hebu tujibu kuhusiana na hii.
Wananiita Mandonga and I'm ready. Mandonga, yeah. Yaani mimi ambaye nimeshinda hamjanipa mchongo wowote. Yeye ambaye nimempiga mnampa mipango kibao. Mimi niko mtaani tunatia huruma. Nchi ngumu hii.
Shabani Kaoneka, kazi unayo.
Eti jamani, nyie hiyo plasta mnaielewa? Mbona kama la mchongo? Yaani plasta kama mchongo.
Ni ya uongo ile.
Alafu kingine mbona kama imepakwa pakwa sio ni tomato?
Mbona kupakwa pakwa? Unajua kuna kupakwa afu kuna kupakwa pakwa.
Kuna
Hii video imefanyaje?
kupakwa. Yaani sielewi. Alafu yani hamna plasta hivyo. Hapana.
Kama umepigwa kipigo cha kweli.
Yaani hata bandage yani hamna, yani hiyo ya mchongo kabisa. Na hiyo sio damu.
Kwa hiyo mnahisi inaweza kaa ni nini ile?
Hapo tumepigwa.
Okay.
Yes.
Mafungu tena.
Yaani kwa juu juu, yani ile sio damu.
Watu wa Eh?
Damu haiwezi kukaa vile. Lazima kama umeumia damu inatoka, lazima itakuwa nyingi. Inatiririka.
Okay.
Imepakwa pakwa.
We. Unalo leo Jaymondi, Black X mnalo. Mmeingia kwenye 18 za watu wa badi. Kope kaa hizi mita ngapi? Sikiliza sasa, mimi ninachokiona hapa, kwanza kabisa, mtu ndio ushabondwa, basi wewe ni Mandonga sawa, umechezea amba kati jabu kidevu. Basi lala nyumbani. Jaymondi anazunguka mtaani anatafuta nini? Angalia. Unamwona, mwangalie, mwangalie. Huyu ni mie, huyu sio huyu. Mwangalie, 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 mwangalie. Kwa hiyo zile tomato ni wamefanyaje? Wamefanyaje? Pale pale pale.
Unataka tumpige tena tumuumize?
No, sio kumuumiza, ilitakiwa yani tuone uhalisia fulani wa damu, kwa sababu mimi nawajua wanabanda akishakaa pale.
Wakae, lakini mwisho wa siku waelewe kwamba video ina props, video wote unaowaona hata Hollywood wanatumia vitu ambavyo sio damu.
Utasikia uongo. Maana kama tomato fulani imepita tu bana, gang mambo vipi?
Sasa sisi tunataka tufanye nini?
Ah bwana, Hollywood hawatumii damu jamani.
Na uzuri no. Effect ambazo naenda kutumia pale ni effect ambazo zitaonesha tu neutralization. Yaani kwamba nime neutralize, sio damu, damu, yani uelewi nini.
Mimi kwa uzoefu wangu, kwa sababu mimi nimesoma na maplasta, yani maplasta lile lile bandeji lile baba. Maana lile lilikuwa sio bandeji, ni bandugu. Yaani lime mix yani kipigo gani hicho?
Ile ni shot ambayo ni rafu.
Unajua ikiwa piwa sana pia kuna violence.
Tunasema comedy.
Unajua tuna expect pia ikishatoka video tuiposti kwa ajili ya sponsor posting, na unajua kuna baadhi ya nchi kuna vitu vikionekana kwenye mtandao, nadhani hiyo ni too professional, ataiongea mtaalamu hapa. Ehe, nadhani sio kitu sawa sana kufanya vitu kwa mfano vya hizo damdam sijui na nini. Wale watu ambao wako kwenye mitandao wenye numbers wana hiyo, wanaweza wakaposti vitu vya ajabu ajabu vikaenda tu mtandaoni, lakini kuna numbers fulani au kuna level fulani ya fame ukiwepo, Sio rahisi sana kuposti materials ambayo yanashawishi au kuonyesha vitu fulani hivi weird.
Oh, okay.
Nadhani hiyo unaweza kuiweka vizuri zaidi.
Nimesha okay, yani inakuwaga kama warning sijui nini this picture sijui nini.
Kwako studio namba 2.
Niache ya mambo anaongea IT wake sasa.
Sawa.
Mambo ya violence huko mimi siyajui sasa.
Nakubali. Bana, hili ni banda la video, tupo location bana, vitu kama hizi huwezi kupata Afrika Mashariki na Kati na vitongoji vyake.
Mwamba, Mwamba, hebu stopisha hapo kwanza.
Wapi?
Oya mwanangu, tumepigwa. Mbona kama kuna kitanzi hapa au macho yangu sioni vizuri?
Dada, vitanzi tena?
Uone kitanzi cha mwanangu?
Tunaona. Uongo wametupiga huo.
Kiko wapi?
Oya tumepigwa. Sicho hapo kabisa.
Ni kitanzi hichi? Kwani uongo?
Uongo, uongo.
Naomba tusifike kwenye vitanzi jioni ya leo. Naomba tusifike kwenye vitanzi jioni ya leo. Oya, mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo. Umeingia na umekutana nao kwenye 18 za banda la video. Kachilo on this one jioni ya leo baba. Shout out sana kwa wanangu. Hiyo ni team sasa jamani, na hili ni banda la What Gang? Banda la video. We Romi wewe nakubali, imara sana mzee wetu, vifaa vimefika kwa wakati na kwa uweledi. Salum Migo Migo what baba naye amsalimie mtoto nyumbani, chuma cha pua sasa. Hebu rudi Kimara Baruti wa kuone. Huyu hapa mtu wa sound sasa, Jacobo jamani, haja pakwa pakwa yeye, hajafanyaje? Maana inakuwaga ni hapa baba umu baba kupakwa. Hizi huyu vipi? Na kope. Eti inabidi anipe. Unasikia ile ngoma ya Mbosso ni pepe ni pepe ndio hii sasa. Kope hizo hatari. Oya, shout out sana kwa Emmanuel Mwaseba. Sija katokea mtu yote akwambia kwamba Mwamba mimi sina nuru, nuru ninayo ya kutosha kabisa kabisa. Nimechukua kwa J4 Baba Shop Sinza kama nyola pale, uweledi wa kutosha na utashi wa kutosha. Mimi nikikuzungumzia kwa kuhusiana na swala la nuru bana. Hawa jamaa wanaitwa Lauban Tycoon na Koli Tycoon. Hii mizigo bana hii huwezi amini sio zile mizigo yenu ambayo inapandaga maji. No, ifike time mtu sasa naomba vitu ambavyo vinapanda ndege vimeagizwa ni special package sasa hii. Nafikiri mnaniona nina nuru vibegi fulani vya uongo na kweli, dokumenti zangu hizi huku. Yaani kwa kifupi niko sawa yani kadi kadi nini. Oya, hapa chini sasa. Nimesema wapi? Huyu jamaa anaitwa David Sportwear, yupo zake Kariakoo pale. Unyama ni mwingi mzee wetu, nenda kachukue vya kwako nawe, kuna vya kupanda, vya kushuka, sendozi. Nimesema sewat gang. Sendozi. Sio sendozi, ni sendozi. Nenda kachukue pia ya kwako pale, vifaa vya michezo vinapatikana pale, majezi, mavitu kama hayo. Kwa kifupi unyama ni mwingi, tumepaka pakwa, tumefanyaje? Mfanya kama tunawapaka paka yani. Jamani. Au ni uongo? Mfanya kama mimi ndo sipo siku nyingine, fanya kama unatangaza kidogo nikuone. Mimi naondoka. Watangazie wenzako.
Bwana tulieni kidogo. Bwana gang, mambo vipi? Poa! Unyama ni mwingi jioni ya lini? Jioni ya leo. Sijasikia huko nyuma, mbona mnaniangusha? Nataka kwanza wanaume. Unyama ni mwingi jioni ya lini? Jioni ya leo. Kweli kuna wanaume, wanawake msije mkaniangusha. Ladies jamani, tupo hapa. Tupo. Bwana gang, mambo vipi? Poa! Unyama ni mwingi jioni ya lini?
Dada, dada. Bas, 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 bas. Nenda tukapumzike. Uwaga kwanza nikupe tu kanuni. Bwana gang inakuwaga ni mkono huku baba. Bajaji haijawahi kuwashua huku dada. Until next time.
Banda la video.
Banda la video.
Twende wote banda la video. Banda banda. Hapa tupo banda la video. Karibu kwenye banda la video.